Sasa kilichobakia ni kwenda kuuteketeza ukoo wote wa Mkojani, kizazi chote cha Mkojani. Mnanielewa? Nakuelewa Malkia. Kitu ambacho nilikuwa sitaki kitokee ndicho ambacho kinaenda kutokea. Mkojani anaenda kufunga ndoa sasa. Ni kitu ambacho nilikuwa sitaki kitokee, ni kitu ambacho nilikuwa sitaki kijitokeze,
Melala yo, melala yo. Hiki kitu ambacho ninakwenda kukizika hapa ni mfano wa mwili wa binadamu, lakini hata majini wa baharini kina Lubi, Onzo, Luzamaya na Lusna wanakuja kwa mfano wa mwili kama huu. Kwa hiyo ninapokwenda kuuzika hapa chini ni sawa ninawazika wao na ninazika kila kitu kibaya ambacho kitaleta shida kwenye harusi ya Mkojani. Hiki ninachokiweka hapa ni zindiko, iji zindiko. Zindiko hili likaweza kuzuia kila kitu kibaya na kila mtu mwenye nia mbaya kwenye harusi ya Mkojani. Daddy, me I want to party. Daddy, me I want to party. Ay, Daddy, me I want to pa pa pa. Huyo demu wake mami anipandisha midadi. Yes.
Lakini tumeshindwa. Mkojani anaenda kufunga ndoa sasa. Ni muda na ni wakati sahihi wa kwenda kuteketeza kizazi chote cha Mkojani. Mnanielewa? Nakuelewa Malkia.
Ninakwenda kuizindika harusi ya Mkojani. Hakuna boya yoyote wa baharini ama nchi kavu ambaye atakwenda kukwamisha harusi ile, na pindi atakapokwenda kuikwamisha kwa namna yoyote ile, basi atazikwa kama nilivyokizika hichi kiumbe hapa chini.
Nakuelewa Malkia. Upesi na haraka. Aya, twendeni.
Yoyote yule atakayesubutu kuisogelea ile harusi kwa nia mbaya, basi azurike. Kesho mapema nanunua kamfuko kangu kakuficha pilau mzee. Kama vile naenda chooni, kumbe naenda zangu kule kwa wapishi naficha pilau. Halafu mapema nikamate na kachula mzee. Hivyo nitakavyowabambia hao wandee. Najipaka dawa zangu zile za ndele mzee. Kila mchumba atakayeniona ananiona kama Diamond. Aliyenipa mizimu kajichanganya.
Jamani, sasa hizi wamependeza wajapendeza? Vigelegele jamani. Bwana harusi kapendeza hajapendeza? Sema Bindarueshi. Upo nyonyo.
Basi hapo hapa ningependa niongezee maneno mawili matatu, kwa sababu bila mimi hii harusi mpaka sasa hivi hapa msingeiona. Huo ndio ukweli.
Ongoshie.
Ni ukweli uongo?
Ukweli.
Nifikiri ungebisha.
Ni ukweli mkuu.
Basi ninapenda tu kutoa furaha yangu ambayo ipo moyoni kumwona swaiba wangu ambaye alikuwa mbishi miaka yote na alikaa na pete ambayo ilikuwa inamnyanyasa na kumkosesha raha siku zote, lakini mimi Chandimu Kingunge wa Kingunge nimeweza kuitoa ile pete. Na hii shughuli kuanzia sasa hivi nimeifunga mashariki, nimeifunga magharibi, nimeifunga kaskazini, nimeifunga na kusini. Hakuna boya yoyote yule atakayeweza kuja hapa na kutuzingua.
Mwambie hivi. Mwambie wamzomee jini.
Haya, naomba nikipiga kelele moja tunamsomea jini. Kelele moja tumsomee jini Ruby. Kelele ya pili tumsomee jini Ruby. Huyo jini aliyekuwa anatusumbua sisi, kwanza jini mwenyewe ni kibonge. Kama andazi. Kwa nini atutishe?
Hana mvuto.
Sasa kitu kilichopo hapa ni kukesha mpaka asubuhi. Halafu kitu ambacho hamkijui wanawake wenye bleach ni wezi. Sogea kule.
Usimuone hataki kucheza kinyankela ye. Anaogopa tachana dela kinyankela ye. Dogo vipi? Wewe nakutafuta kule viuno haviendi vizuri. Wewe kinachokuliza kitu gani? Hujafurahi mimi kuoa au?
Hapana kakaangu.
Asa kitu gani siku ya sherehe yangu wewe unalia?
Yaani bro, nimemkumbuka sana mke wangu. Yaani nimekumbuka kifo cha mke wangu, na kama unavyojua sherehe wewe uliibeba kama kakaangu, kama babaangu, kama mama yangu, lakini kifo cha mke wangu nilivyoona na hii sherehe kidogo, yani nasikia uchungu mkubwa sana.
Acha mambo haya ya kumkufuru Mungu. Mimi mwenyewe nilifiwa na mke na leo nimeoa. Anapokufa mtu Mungu ana sababu yake. Wewe na Mungu nani anampenda zaidi? Ma unavolia hapo Mungu akikuuliza nimrudishe yule nikuchukue wewe utakubali au unaita unafiki?